Hivi majuzi watu walidondosha sana komenti huko mitandaoni kuhusiana na uhusiano wa Elizabeth Michael Lulu na mtoto wa Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Lulu yupo kwenye uchumba na Majizo, na Majizo amezaa mtoto wa kike na Hamisa Mobetto. Hasa ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Hamisa Mobetto ambapo watu walitaka sana kumwona Lulu akimposti mtoto huyo wa Hamisa, lakini baadaye akaja akaandika maneno mengi, na kwenye YouTube yetu hapa tulikushare na wewe ukaweza kuona upendo wa Lulu kwa mtoto wa Hamisa kwamba ni zaidi ya hata kumposti. Sasa bado maswali, je, licha ya kwamba unamposti mtoto wake huko vizuri na mtoto wake, je, mna uhusiano wowote kati yako wewe na Hamisa Mobetto? Au ni baadhi ya maswali pia ambayo mashabiki walikuwa nayo. Sasa siku ya leo wakati Elizabeth Michael Lulu akiwa kwenye Insta Live aliweza kuzungumza hilo na akafunguka. Je, kwani yuko sawa na Hamisa Mobetto, wana shida ama uhusiano wao umekaaje?
Hivi ushaanza kupiga story na Hamisa?
Hapana, we don't talk kwa sababu hata mwanzo tulikuwa sio watu wa kuongea, kwa hiyo hatuna, sidhani hata kama tuna stori za kupiga, lakini nadhani yeye anaongea na mtu ambaye they are connected to, ambaye ni baba wa mtoto wake. Me, I'm just playing my part as mchumba wa baba wa mtoto wake kwa mtoto wake anapokuwa kwangu, lakini yeye personally hatuna mawasiliano yoyote na wala hatujapiga story yoyote. Now it's your internet city, not mine.
Dada wengine kama hiyo kuwaacha baby mamas kuendelea kuwasiliana na baby daddy.
Yeah.
Wewe unaruhusu vipi hapo kati? Uogopi kuibiwa?
Okay. Kitu cha kwanza, mchumba wangu hana baby mama mmoja. You understand? Kwa hiyo kama nitaogopa kwa mmoja tena mimi nitakuja kufa na pressure tena, nitakufa na mawazo ya kuwaza huku, niwaze kule, niwaze kule, and that's so stupid. Sawa. Alafu kitu cha pili, mi naamini kwamba sio kila mwanaume anaibiwa na baby mama. Kuna wanaume ambao they don't even have baby mama lakini wanaibiwa. Ni maamuzi binafsi ya mtu, ni makubaliano binafsi ya watu. You understand? Anaweza akawa na baby mama na akafanya akawa na heshima, na asio na baby mama akafanya ujinga. Kwa hiyo what I believe is I trust in him, naamini ni mtu ambaye anajielewa, anajua nafasi yake, kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya kuanza kuibana na mtu ambaye tayari mwanzo mlikuwa mna uwezo wa kuwa pamoja bila kuibana. That will be very stupid. Yeah.
Sawa sawa.